Waheshimiwa mabalozi, kama ilivyo ada, hafla hii hutoa fursa ya kutafakari masuala ya mwaka uliopita na kupanga mkakati wa mwaka mpya. Napenda niseme kuwa kwa nchi yetu mwaka uliopita ulikuwa wenye matukio mengi. Kama mnavyofahamu, ulikuwa mwaka wa kwanza tangu serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, lakini kwa ujumla naweza kusema kuwa ulikuwa wenye mafanikio makubwa kwa nchi yetu katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Tuliweza kudumisha amani pamoja na mshikamano wetu. Nchi yetu imeendelea kuwa yenye amani na kimbilio la watu wengi. Watanzania tumebaki kuwa wamoja na muungano umezidi kuimarika. Tumeongeza jitihada za kuimarisha demokrasia na utawala bora. Tumezidisha vita dhidi ya wala rushwa, majangili na watu wanaoshiriki biashara haramu ya madawa ya kulevya. Kiuchumi pia mwaka wa 2016 ulikuwa ni mzuri kwa nchi yetu. Tumekuwa miongoni mwa nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi barani Afrika. Waheshimiwa mabalozi, kwenye masuala ya diplomasia nako tulipata mafanikio makubwa mwaka jana. Nchi yetu ilitembelewa na viongozi wa mataifa kadhaa, walitembea hapa nchini, lakini mimi, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu pia tuliweza kutembelea baadhi ya nchi. Ziara hizi zilikuwa zaidi ya uhusiano wetu. Tuliweza kusaini mikataba kadhaa ya ushirikiano kwenye maeneo mbalimbali. Tunaendelea pia kutoa michango yetu kwenye masuala ya kimataifa. Mbali na nchi yetu kuwa katika vikosi vya kulinda amani nchini Sudan na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani Democratic Republic of Congo DRC, mwaka 2016 tulipata heshima ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mwenyekiti wa chombo kinachosimamia siasa, ulinzi na usalama cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC Troika Organ on Politics and Defense and Security. Kupitia taasisi hizo tumeweza kutoa michango mbalimbali hususan kwenye usuluhishi wa migogoro nchi za Burundi, DRC, Lesotho na Sudani Kusini.